Hakuna mchezaji mwenye mkataba anasema na timu ya taifa.
Yes, kabisa
Ndio, ni kweli,
Anasema Musa Mgosi.
kabisa.
ni kweli.
Ndio.
Sasa basi hamna sababu ya kumlilia nyinyi Aishi Manula.
Ah ah. Ah.
Tunazungumzia
Mnamlilia nini Aishi Manula?
Maulidi, Maulidi.
Ndio.
Ukweli ni hivi, yani timu ya taifa unaitwa kwa sababu ya current performance. Kwisha. Wakati ule unaocheza wewe performance yako ikoje, wala sio history. Hapa kilichopo ni kama kuna jinamizi vile Manula. Manula kwa sababu amekuwa goalkeeper bora miaka 3 iliyopita. Manula kwa sababu amecheza qualifiers zote, ndiye alitupeleka AFCON. Manula AFCON kacheza mechi 2. Manula jamani, Manula. Kwa hiyo watu wana jinamizi la Manula, wanashindwa kumwacha kwa kusema performance yake mbovu. Manula ndo goalkeeper wa mabingwa wa nchi. Manula anacheza kwenye mabingwa wa nchi, anaaminika. Alafu unamwacha, unamchukua let's say Kaseja, kwa sababu Kaseja is not the best, the first goalkeeper kwa KMC. Tu kwa kweli Kaseja sio goalkeeper namba 1 KMC.
Ndio.
Goalkeeper namba 1 KMC ni yule Mrundi Nahimana, somebody like Nahimana, sio? Ndio goalkeeper namba 1. Kwa hiyo unapomchukua goalkeeper namba 2 wa KMC ukaenda kumfanya goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa, unamwacha goalkeeper namba 1 wa Simba ambaye ndio goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa aliyepita, we mwenyewe unaanza kujitia wasiwasi, kujitia uoga.
Kwani haijawahi kutokea mtu kwenye klabu yake apate Ulaya apate nafasi?
Lakini ukweli no. No, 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 no.
inatokea.
Maulid, hebu sikilize basi. Ukweli ni kwamba hao watakiwa waje nje waseme, bana, sasa hivi performance ya Kaseja is far much better than ya Manula. Sisi tuna stiki na Kaseja, kashadaka penalti hapa na Burundi, kashadaka penalti Kenya.
Ndio.
Sisi tunakwenda na huyu. By the way, huyu alikuwa anaumwa, wacha kwanza asubiri. Huyu kashafungwa fungwa hapa magoli magoli wakati fulani.
Sio kutuzuga zuga, sio mgonjwa, sio nini.
Lakini kukaa na umwa si nini, bwana.
Wasituzuge.
Lakini Jemedari na Kitenge, watu walichovutiwa na Kaseja ni kucheza penalty na si kingine bwana.
Ndio.
Lakini mimi
Si ndio anasema
Ni general.
nakwambia
jemedari, sio anasema waje na
Ni
Maulid, kama issue ni penalties, hata Manula tuwe wa kweli, hajawahi kufungwa penalty 5 hivyo. Kwenye penalty 5 shootouts hajawahi kufungwa zote.
Manula pia ni shujaa wa penalty kama ilivyokuwa Kaseja.
Shujaa kwenye kudaka penalty, sio?
lakini
Lakini mimi nasema current performance ndio inaoamua. Watu waseme tu kwamba kwa sasa Kaseja ndiye bora, huyu atusubiri.
Kwani katika kulifunga hili Jemedari, unaamini kwamba Kaseja si bora kuliko Aishi Manula?
Mimi kwangu mimi kama Jemedari Saidi,
Binafsi wewe. Ndio.
kwa msimu uliopita, msimu huu au
Mpaka sasa
Ndio, wala using'ate maneno.
Using'ate maneno.
kwangu mimi Manula ndiye goalkeeper bora kwenye nchi kwa sasa.
Mnata kwa Mnata na Manula.
Mnata
Manula is far much better than
Musa Jacob Mwakisu Babu Cheche
Babu Cheche unasemaje?
ya mimi Maulidi, kwangu mimi kwa performance, labda ukiniuliza kwa jumla ya performance ya Manula amecheza vizuri katika timu ya taifa na Juma Kaseja amecheza vizuri ndani ya kikosi cha timu ya taifa.
Jumla ya performance. Ndio.
Kwa hiyo nani bora?
Kwa hiyo ni jicho ya mimi siwezi kulinganisha.
Nani bora?
Maulidi, naangalia current performance.
Bwana sema mmoja.
Nani bora?
Moja mmoja.
Maulidi, kwangu mimi kwa current performance nachokitazama ambacho nimekiona kwa timu ya taifa, Juma amecheza vizuri kwa wakati huu ambao
Ni Juma Kaseja.
Sawa, Mnata na
amecheza vizuri.
Juma Kaseja.
Manula.
Mnata na Manula, kwa sababu ukumbuke katika timu ya taifa no, yani
Wewe sema tu mmoja.
Sema mmoja.
Sema mmoja.
nikilinganisha mimi nitakwenda kwenye ligi kuu, mimi nitakwambia Aishi Manula kwenye ligi kuu.
Ndio sema. Sawa, ndio tunataka hivyo.
Basi ndio tunataka hicho bwana Musa Mwakisu.
Yeah, lakini sasa ukinizungumzia current performance anapoperform, kwa hiyo naam.
Sisi usizunguke, tunataka hicho. Kwa mfano mimi ukiniuliza Kaseja na Manula, kwa performance ya mechi mbili hizi ambazo Kaseja amecheza, mimi namuona Kaseja.
Nani bora? Ndio.
Yeah, kwa hiyo ndo current performance.
Kwa hiyo, lakini bado namheshimu Manula kama ni kipa mmoja hodari.
Yes.
Mnata na Manula.
Bado namheshimu Manula.
Aya.
Lakini Mnata ana style yake pia.
Kwa hiyo ndo hapo inapokuja. Naam. Kwa sababu tunaangalia ile
Anyway,
Kwa hiyo mimi ukiniuliza lakini
performance wise.
unajua hichi ndicho watu wanachoshindwa kukisema tu kama jamani, tumecheza mechi hapa za national team, Manula akiwa hayupo, performance tuliyoiona, na naamini hichi kinasemwa nyuma huko.
Ndio. Ndio watu wananong'ona.
Kinasemwa nyuma, wananong'ona watu kuja wakasema hivi mbele, wanaona kama vile ni kuua, kama vile ni si inamsaidia mpaka mtu unayemwambia kwamba bana badilika, huyu kaja akakushinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna namba wala sio dhambi.
Kwa hiyo kumbe ni njema wangemuita akakaa bench, lakini ajifunze pia.
No, hiyo sasa ndio shida nyingine. Unapolichukua jinamizi ukaenda kuliweka pale.
atakubali benchi ndio.
Alafu kwa mfano ukaenda kuliweka pale.
Benchi ndio.
Alafu kwa mfano.